Mungu akubariki. Nataka tupate salamu kutoka kwa Bishop yuko hapa, ajitambulishe na kukaribishe katika Deliverance TV.
Shalom, shalom. Ninaitwa Bishop Andrew Charles Muhina. Ninatoka katika huduma ya Evangelism and Prayer Ministries International. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Deliverance TV ya ambayo iko chini ya Apostle PKE. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa ajili ya kurusha vipindi mbalimbali na matangazo. Asante.
Amen. Tuko naye pia mtumishi wa Bwana Mchungaji Nelson Akechi. Karibu sana, ongea neno moja kwa watazamaji wetu wa Deliverance TV na kukaribisha pia wachungaji mbalimbali kwa ajili ya vipindi. Karibu.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Deliverance TV, na kukaribisha kwa sababu kuna vipindi vya baraka sana katika Deliverance TV. Ukiviangalia kote duniani utapata baraka toka kwa Apostle mwenyewe, founder na wachungaji wengine ambao wana ujumbe mahususi kwa ajili yako. Karibu sana katika Deliverance TV.
Amen. Tumia hizo namba iliyo chini ya skrini yako, tupigie simu. Wachungaji wote mnakaribishwa na ulete vipindi vyako na Mungu wa baraka akubariki. Karibu Deliverance TV. Kumbuka jinsi ya kututazama, unaingia kwenye Play Store yako, una download application ya Watumishi TV. Ukidownload Watumishi TV utakuta kuna TV nyingi pale ya Tanzania. Fungua Deliverance TV. Lakini pia unaweza kwenda Google, unatafuta Go Live Africa, unaandika kwa pamoja Go Live Africa, alafu kishaingia channel ziko nyingi sana za Afrika, tafuta Deliverance TV utaiona mwanzoni pale. Mungu awabariki. Naitwa Apostle. Wiki ni wiki ya Pasaka ambayo tunakumbuka habari ya kufa na kufufuka kwake Yesu. Naamini wiki ya Pasaka ni wiki muhimu ambayo itakuwa ya baraka juu ya maisha yako. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinapatikana Deliverance TV. Jinsi unaweza kupata Deliverance TV, nenda kwenye Play Store ya simu yako, download app ya Watumishi TV. Ukisha download Watumishi TV, fungua moja kwa moja Deliverance TV, utatupata masaa 24. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Google ya simu yako, ingia kwenye Google alafu tafuta Go Live Africa, Go Live Africa kwa pamoja. Ukiingia ndani utakuta TV zote za Afrika ziko pale, walioingia pale unaweza kufungua Deliverance TV. Niko mbele yako, naitwa Apostle PKE, kiongozi na makanisa ya House of Prayer Center. Tunapatikana Tabata Barakuda, nyuma ya kota za sigara, na Mungu wa baraka atakubariki. Kumbuka kutuma maswali yako, mapendekezo yako kwenye namba zinazopita chini ya skrini yako, na Mungu wa baraka ataweza kukubariki. Kumbuka ni kipindi cha Pasaka ambaye tunakumbuka habari ya ufufuo na kufa na kufufuka kwake Yesu kwenye maisha yetu. Kabla nikaribishe wageni ambao tunao hapa studio, ningependa nikupe maneno haya ambayo yanaweza kuwa ya baraka juu ya maisha yako kwenye Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wake wa 57. Biblia inasema, hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe Yusufu. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
Na pale walipokuwamo Maria Magdalene na Maria yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. 62. Hata siku ya pili ndipo iliyo baada ya maandalio, wakuu makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi ilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia mnaskari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia jiwe muhuri pamoja na wale walinzi. Tukishaleta watumishi wa Mungu kwako, nitaendelea na masomo haya kuanzia sura ya 28, utaelewa nini kilitokea baadaye. Mungu akubariki. Karibu kutazama kipindi hiki ambacho kitakuwa cha baraka kubwa sana. Baada ya wimbo huu tutarudi kwako kukuletea watumishi wa Mungu. Shalom.
Hakuna mwingine. Ribabo shaka yandara. Ndiyo maana tunasema Mungu yu mwema. Ndiyo maana tunasema ye Mungu yu mwema. Ndiyo maana tunaimba Mungu yu mwema ye. Ndiyo maana tunasema Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Maishani mwangu yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Mungu wa pekee, Mungu wangu, baba yangu, Mungu wangu, Mungu yu mwema. Umeniokota mbali Yesu, nilikuwa si chochote Yesu, wewe ndiye yu mwema Yawe, Mungu yu mwema. Ndio maana ninakuabudu, ndio maana nakuinua Yesu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Okay, kama nilivyosema, Mungu akubariki kwa wimbo ambao umetoka kusikiliza. Na mimi nimebariki maisha yako. Kama nilivyosema, siko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, maaskofu, wachungaji, watu wa Mungu ambao katika wiki ya Pasaka watakuwa baraka kubwa kuzungumza na maisha yako. Karibu sana watu wa Mungu, na Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu mahali hapa kushoto kwangu, Pastor Akech, karibu sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Bwana akubariki.
Amen. Kulia kwangu pia Ninaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Mole yuko hapa pamoja nami, karibu sana, barikiwe sana. Na tunaye pia Askofu Andrew Moina naye yuko pamoja nasi mahali hapa. Kila mmoja wakati ataanza kuzungumza na wewe atatambulisha na kanisa lake na mahali kanisa linapatikana, na itakuwa jambo la baraka mahali hapa. Watu wa Mungu, karibu sana. Tuko kwenye wiki ya Pasaka. Wiki ndio wiki yenyewe ambayo tuko hapa kuzungumzia Pasaka. Ningependa kabla tuanze kipindi hiki, angalau kila mmoja wetu ajitambulishe, tambulishe na kanisa lake, pia aweze kutakia watazamaji wetu heri ya Pasaka. Karibu sana Pastor Akech.
Asante sana. Ninaitwa Pastor Nelson Akech wa kanisa la Mennonite Tanzania. Tuko Tegeta kwa ndevu pale, kupita kituo cha polisi karibu na kanisa la Wasabato. Tuna ibada ya Ijumaa Kuu inaanza Ijumaa saa 8 mpaka saa 9 na Jumapili saa 2:30 mpaka saa 5. Karibu sana, sikukuu ya Pasaka iwe njema kwako na Mungu akubariki.
Barikiwe sana. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mkuli ya kwangu pia ninaye mtumishi wa Bwana Pastor Mole, karibu sana. Barikiwe.
Asante sana. Mimi najitambulisha, naitwa Apostle Andrew Mole, ni kiongozi wa kanisa la Christian Heritage Center, tunapatikana Wazo Hill, njia ya kuelekea Madale. Kuna kituo pale kidogo kinaitwa Bwawani. Mimi ndio mwasisi wa ile huduma na tunamtumikia Mungu mahali pale. Nakutakia heri ya Pasaka mtazamaji, uweze kufurahia Pasaka yako huku ukimtukuza Kristo katika maisha yako. Amen.
Amen. Karibu sana Bishop Andrew Moyena, karibu.
Amen. Asante. Naitwa Bishop Andrew Charles Muhina, ni mwasisi wa huduma ya Evangelism and Prayer Ministries International. Tuko Kinyerezi mwisho, kama unaelekea Malamba Mawili, na kukaribisha katika Pasaka hii. Mungu akubariki.
Amen. Mungu awabariki sana. Tuanze kwanza na swali muhimu sana. Wengine wanasema kwa nini kusherehekea Pasaka? Pasaka kweli ni kusherehekea, kutosherehekea? Pasaka sio yetu, Pasaka ni yetu. Nianze na Bishop Andrew Moyena. Je, sisi kama Wakristo tunapaswa pia kukumbuka Pasaka, kusherehekea Pasaka? Na watazamaji wangetamani kusikiliza kutoka kwako.
Asante sana Apostle. Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii kidogo ambayo ameweza kuizungumzia kwa habari ya Pasaka. Pasaka ni kweli kabisa kwamba ilianza na Israeli. Wana wa Israeli walipokuwepo Misri, ilikuwa lazima Musa awasaidie kuweza kutoka katika taifa lile, maana walikuwa tayari ni watumwa kwa miaka mingi, na kilio chao kilishasikiwa na Mungu, na Mungu akamuita Musa kwamba aweze kuwaongoza na kuwaingiza katika nchi yao ya Kanaani, katika urithi wa Ibrahim ambaye Mungu alimwapia kwamba atampa na uzao wake. Lakini walipokuwepo Misri pale, siku ya kutaka kutoka, maana kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitokea. Kulikuwa na mapigo 10 sawasawa na idadi ya miungu ya Misri. Mungu alishusha mapigo 10 pale, lakini sasa lile pigo la mwisho lilikuwa lazima kuwepo na masharti na maelekezo ya kutosha yanayoelekeza Israeli nini cha kufanya ili waweze kutoka katika ile taifa. Kilichofanyika, Musa akawaambia Bwana Mungu akamwambia Musa kwamba aweze kuwaelekeza, awape maelekezo ya kutosha. Aliwazungumzia kwa habari ya mwana kondoo kwamba watachinja mwana kondoo, na lakini kikubwa kabisa katika hiyo iko katika Kutoka 12. Kutoka 12, lakini tukisoma mstari ule wa 7, hapa ndio tunapopata kitu picha kidogo ambayo inakuja kwenye Pasaka ambayo tunaizungumzia leo.
Biblia inasema hivi, akasema tia mkono wako, embu nione. Tunakwenda 12, 12 Kutoka 12, Kutoka 12 mstari ule wa 7. Anasema hivi, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili ya na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa hiyo baada ya kumchinja yule Pasaka, yule mwanakondoo ambaye aliitwa mwanakondoo wa Pasaka, kuna masharti ambayo walipewa ili waweze kufanya kwa kusudi la ikamilike ile safari yao ya kutoka pale na kuingia katika nchi ya kwao. Biblia inasema hivi, Musa akawaambia na Mungu akamwambia Musa kwamba hao watu sasa watwae baadhi ya damu na kuitia katika miimo miwili. Tunapozungumzia miimo miwili, tunazungumzia mlango. Katika mlango kuna miimo miwili ambayo iko hapa. Kuna nani mbili hapa ambazo zinashikilia mlango, alafu kuna kizingiti hiki cha juu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa hapa ni kupaka damu muhimu nani katika huu upapi ulioshuka hapo unaoshikilia mlango, alafu na hapa, alafu na hapa juu. Kwa hiyo inapopakwa hapa na hapa, alafu na hapa juu, ina maana damu itakayopakwa hapa juu moja kwa moja itakuwa inashuka chini hapa, inatiririka kushuka chini, na hii ya hapa na hapa moja kwa moja inatengeneza alama ya msalaba. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Musa aliweza kuambiwa na Mungu, akapewa maelekezo kwamba aweze kufanya hivi. Kilichotokea ni kwamba wana wa Israeli wakapaka miimo miwili na kizingiti cha juu damu ya mwana kondoo. Hatimaye kitu kilichofanyika ni kwamba usiku ule ambapo malaika walikuwa wanashuka kwa ajili ya kuweza kudhuru wazaliwa wa kwanza wa Misri, kilichotokea ni kwamba wamalaika wanapokuja kuona alama ya msalaba iliyoko kwenye nyumba za wale wa wana wa Israeli, alikuwa anaruka juu ya zile nyumba na kwenda kwenye nyumba nyingine ambazo zilikuwa hazijapakwa na kumuua mzaliwa wa kwanza wa nyumba hizo. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba kilichowalinda Israeli ni alama ya msalaba. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunapokuja kwenye ni halali sisi Wakristo kusherehekea sikukuu ya Pasaka, ninataka kusema kwamba ndio ni halali. Ni halali kwa nini? Kwa sababu alama ya msalaba ndio iliyotukomboa sisi Wakristo. Lakini alama ya msalaba hii ndio iliyowakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo huu ni mfano ambao ulikuja kutimizwa katika kipindi cha Agano Jipya. Tukija kwenye Agano Jipya tunakuta kuna mwendelezo wa kitu fulani ambacho kilitoka mahali ambapo baadaye sasa tukiangalia vizuri ndio tunagundua kwamba Agano la Kale ndio linakuja kutimia hapa. Kwenye Yohana 1 mstari wa 29 maandiko yanasema hivi, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, Yohana Mbatizaji huyo, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kule Misri mwana kondoo alichinjwa na damu yake ikawekwa alama ya msalaba. Na tunapokuja hapa napo tunakuta kwamba Yohana anamshuhudia Yesu kwamba ni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Tunaendelea na swali yetu kuhusu Pasaka tukiwa kwa Pastor Nelson Akechi. Je, Pasaka sisi kama Wakristo tunapaswa kuisherehekea au hatupaswi kusherehekea? Una neno gani ya kusema? Karibu.
Kama alivyosema Bishop, Biblia huthibitishwa na manabii, Yesu na mitume. Kwa hiyo ukiona katika Agano la Kale Musa Anaandaa Pasaka kwa wana wa Israeli kama alivyosema Bishop katika Kutoka 12. Mtu akisoma, mtazamaji soma Kutoka sura ya 12, inaeleza walipofanya Pasaka na ikawa sheria kwa vizazi vyao. Unapokuja katika kitabu cha Mathayo, pia Yesu anawaambia wanafunzi wake wamwandalie sehemu ya kula Pasaka. Kwa hiyo unaona Mathayo sura ya 26 mstari wa 16, tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti Yesu katika Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli walishiriki Pasaka ambapo tunaona kondoo, damu na wao na kuhani. Yesu naye na wanafunzi. Lakini ukiendelea katika Mitume, Wakorintho wa kwanza 11:23, Paulo anasema nilipokea kwa Bwana akawapa wao Wathesalonike. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba wanaopinga hawajui tu kwamba ilifanyika kwa manabii, ilifanyika kwa Yesu mwenyewe mwenye kanisa na ikafanyika na mitume. Utapingaje sasa? Anayepinga hajui tu. Kwa sababu Biblia imethibitishwa na watu watatu: manabii, Yesu na mitume. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba Pasaka inaendelezwa.
Amen. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kumbe uthibitisho la manabii, mitume na Yesu mwenyewe, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Pastor Nelson Akechi, tunaruhusiwa kusherehekea. Sitajua upande wa mtumishi wa Mungu Pastor Mollel na jambo gani? Je, sisi wa Kristo kweli? Wengine wanasema haiwezekani kabisa Wakristo kusherehekea Pasaka, ile ya Israeli tu, sio sisi. Je, inawezekana kusherehekea Pasaka?
Asante sana mtumishi. Naungana na wenzangu waliotangulia. Mkristo ana haki zote za kusherehekea Pasaka na Pasaka inamhusu sana Mkristo. Biblia iko wazi sana kwamba Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mema yanayokuja. Sasa kama kilikuwa ni kivuli, unapoona kivuli maana yake kitu halisi kipo. Tukiona kivuli chako tunajua wewe uko hapo karibu, na wewe ndio uko natural, uko asili zaidi, wewe ndio uko original zaidi kuliko kivuli chake. Agano la Kale lilikuwa ni shadow, ni kivuli cha mambo yanayokuja. Yule kondoo aliyechinjwa Misri ili kuwatoa wana wa Israeli Misri, ilikuwa ni kivuli cha kwamba kuna wakati Mungu atajitwalia kondoo ambaye atamchinja kwa niaba ya ulimwengu mzima, sio kwa Wayahudi tena, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana Bishop hapa ametusomea mstari kwenye Yohana 1:29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye. Yaani Yohana Mbatizaji alimuona Yesu, hamuoni kama binadamu wa kawaida, anamuona kondoo. Tena anamuona kondoo atakayechukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kwa mfano ule ule wa yule kondoo aliyechinjwa kule Misri, watu wakamla na damu ikanyunyizwa kwenye miimo ya milango. Kwa mfano huo huo Yesu Kristo akafanyika kondoo na damu yake ikawekwa msalabani. Tumepewa mwongozo mzuri sana, mchoro mzuri sana wa ile damu inayotengeneza msalaba. Kwa hiyo Yesu akakaa msalabani, ambaye ndiyo kondoo halisi sasa, ambaye ataukomboa ulimwengu pamoja na Wayahudi wenyewe ambao walikuwa wanatamba na kondoo wa kawaida, wanakuja kukombolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuna uhalali wa kusherehekea Pasaka kabisa kabisa. Na naomba niongeze hapo kabla sijakurudia kipindi. Niliwahi kujiuliza kwa nini Mtume Paulo ambaye hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu, lakini tunakuta Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza aliyotusomea Pastor Akecha kwamba Paulo anazungumzia Pasaka, anaelezea mambo yaliyotokea wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, lakini yeye Paulo hakuwepo. Kwa lugha nyingine, ina maana kuna mahali Yesu alijifunua kwa Paulo akamwambia, sasa wewe haukuwepo kwenye ile karamu ya mwisho, lakini nataka nikuonyeshe tulichokifanya ili unapoenda kwa mataifa kuwahubiria hiki kitu ukawekee msisitizo. Kwa hiyo akapewa, ndio maana anasema nilipokea kutoka kwa Bwana. Maana yake ulikuwa ni ufunuo amepewa wa meza ya Bwana ambao ni ishara ya Pasaka, ishara ya damu, kumwagika kwa damu na kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo akawa anaendeleza kitu pamoja na kuwa hakuwepo wakati original kinafanyika kwenye karamu ya mwisho, lakini Yesu akahakikisha huyu jamaa picha yote na maneno niliyoyasema Ayajue ili akawaambie watu wa mataifa. Hiyo inatuonyesha ni muhimu sana kusherehekea Pasaka. Asante.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Watu wa Mungu wote wamethibitisha kwamba sisi kama Wakristo tunaweza kusherehekea Pasaka. Sasa watu wanaweza kusherehekea Pasaka. Sasa hiyo Pasaka ni kitu gani? Watu wanasherehekea Pasaka, wengine pia kwenye mabasi ile ya kusherehekea Pasaka watalewa, wanasema ni Pasaka la Bwana leo. Wengine pia kwenye magesti wataenda, wanasema leo ni Pasaka. Wengine pia watakuwa sehemu mbalimbali wanasema leo ni sikukuu ya Pasaka. Tuende kwa Pastor Nelson Aketi, Pasaka ni nini, ambaye watu wanaweza kusherehekea kitu gani siku hii?
Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu wamekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo Yesu. Pasaka ni sikukuu ya uzao wa Israeli kwa Agano la Kale. Leo ni sikukuu ya watu waliokombolewa na damu ya Yesu. Kwa maana mtazamaji, ukisoma Kutoka 12:43, haikuwa sherehe ya watu wote. Aliyetahiriwa ndiye aliruhusiwa kushiriki Pasaka kwa wakati wa Musa. Aliyetakaswa, tohara kwa Kiebrania au kwa Kigiriki ni utakaso, kutoa. Kwa hiyo waliambiwa mtu yeyote asile, asimle. Soma Kutoka 12:43, wewe unanitazama. Asimle. Ilikuwa inasherekewa au inaliwa na sifa. Na leo naye Paulo anatuambia tunaposherehekea Pasaka, unaona wale waliagizwa watumie mkate usiochachishwa, mkate usio na chachu, usio na hamira
kabisa.
Kwa hiyo Yesu akawa mkate usio na hamira. Kwa hiyo leo watumishi wa Mungu wanapoandaa Pasaka au sherehe ya Pasaka, mtu anayestahili ni aliyepata tohara ya moyoni, aliyeokoka, aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani huyu ni mtu wa thamani, donge hiyo uchafu wote hana. Kwa hiyo kwenda baa, kwenda na mke wa mtu au uzinzi na dhambi sio Pasaka. Hiyo ni mambo yako.
Yes.
Kwa sababu Pasaka ni mwanakondoo Yesu alitoa dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kama alitoa dhambi, wewe unasherehekea Pasaka na dhambi, hiyo sio Pasaka. Kutoa matendo maovu. Yaani katika familia mme na mke wanaoishi kwa amani. Ndio maana Yesu anaomba wanafunzi wake mkaniandalie. Ni wapi? Kwenye nyumba. Kwa hiyo kwenye miji ya wale wanaoomba wanakumbuka ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, baraka za Mungu, amani ya Mungu. Yaani wanamtanguliza Mungu, wavae vizuri, watoe sadaka, wamshukuru Mungu, kukumbuka kifo cha Yesu mwanakondoo kama aliyetuambia askofu, na ukombozi ametutoa dhambi. Kwa hiyo Pasaka ni kutoa uovu, yaani wanaosherehekea ni wale walio, yaani mliokoka na mliojazwa Roho Mtakatifu, shangilieni kwa sababu ni sikukuu yenu. Unaona?
Jina la Bwana ibarikiwe kabisa. Kumbe Pasaka ni siku ya kutoa uovu, kutoa dhambi, kutoa maovu yote. Sasa mtumishi wa Bwana Bishop Andrew Muhina, je, watu wasubiri tu siku fulani maalum ili washerehekee Pasaka, au kwa sababu Pastor Nelson amesema Pasaka ni kutoa ule uovu, kutoa ile mabaya ndani yetu? Sasa watu wasubiri tu siku fulani maalum kusherehekea Pasaka, au na neno gani ya kusema?
Niseme kwamba Pasaka tangu wakati Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani ni ndiyo sherehe yetu kubwa ambayo tuliifanya mara moja tu, kwa maana ya kwamba inapokuja wakati wa kurudia kuangalia kwamba sasa tunasherehekea kwa vipindi vipindi, tunakumbuka tu kile ambacho alifanya Yesu msalabani, lakini wokovu wetu ulifanyika na Pasaka wetu alitolewa mara moja msalabani. Kwa hiyo maisha yetu yote Katika siku zetu zote ni wakati wa kumshangilia Mungu kwamba ametukomboa. Na tuna nguvu nyingi na tuna uwezo mwingi ndani yetu na tuna ushuhuda mkubwa ndani yetu na mamlaka kubwa ndani yetu baada tu ya kupata ukombozi pale Calvary. Kwa hiyo Calvary imekuwa sababu ya sisi kujivunia kwamba shetani hatuwezi, kwa sababu Pasaka wetu ametoka na yeye ametuweka huru tayari, na tuna nguvu ya kuweza kudhibiti kila aina mamlaka zote. Kwa hiyo Pasaka Yesu Kristo aliyetolewa ni kitu endelevu ndani yetu, ila vinapokuja vipindi vya kukumbuka, tunakumbuka kwa kusherehekea, bado kwa kukumbuka tu siku, lakini siku zote katika maisha yetu tunaye Pasaka ndani yetu. Asante sana.
Haleluya. Siku zote katika maisha yetu tunazo Pasaka. Pasaka usisubiri tu siku fulani maalum, lakini siku zote kwenye maisha yetu tunao Pasaka. Lakini tukiungana na watu wote kwamba kuna wiki au siku fulani maalum ambaye dunia nzima, dini zote, dhehebu zote, watu wanakumbuka kwamba Yesu alikufa na kufufuka, kwetu inakuwa jambo ya muhimu sana. Niende kwa mtumishi wa Bwana Pastor Mole, una jambo gani? Kwa sababu ikifika wiki ya Pasaka watu wanagusia sana Ijumaa Kuu na Jumapili, kwa sababu Ijumaa wanasema ndio Yesu alikufa na Jumapili ndio alifufuka. Una neno gani ya kueleza watazamaji wetu habari ya kifo na ufufuo? Kwa sababu tuna wengi pia wamekufa, wengine manabii, mitume, wachungaji, marais waliotikisa dunia wakafa pia. Lakini kwa nini Yesu tumuongelee kwamba alikufa, baadaye tuje pia kumzungumzia alifufuka? Una jambo gani ya kuongea na watazamaji wetu?
Asante sana Apostle. Umeiweka vizuri, umeniwekea swali vizuri. Hizi siku mbili, Ijumaa na Jumapili ya kufufuka, kila mmoja ina umuhimu wake. Ijumaa ni kifo chenyewe na tunasherehekea kifo, mateso ya msalaba hadi kufa. Lakini Jumapili tunasherehekea huyu aliyekufa kwamba amefufuka. Kitendo cha kufufuka sasa ndicho kinachokamilisha ile kazi ya ukombozi. Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 12 inasema, ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Anasema lakini kama hakuna kiama, neno kiama maana yake ufufuo, kwa sababu tafsiri ya Kiswahili kidogo inasumbua. Kama hakuna kiama, kama Kristo hakufufuka basi hakuna kiama ya wafu. Tena kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Ina maana kwamba kama Kristo hajafufuka, kitendo chake cha kufa kinakosa nguvu, kinakosa mashiko. Kwa sababu amesulubiwa, ameteswa, amekufa. Okay, baada ya kufa kitu gani kimetokea? Hakuna kilichotokea. Hajafufuka, basi ni kama kazi aliyoifanya ni bure. Kuna mahali anasema kama Kristo hakufufuka basi tumaini letu ni bure. Mstari wa 17. Na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi yenu. Sasa kama tungalimo katika dhambi yetu kwa sababu Kristo hajafufuka, ina maana basi ule mzunguko wa wokovu haujakamilika. Kwa hiyo kufufuka kunaleta umuhimu mkubwa sana, kwamba huyu jamaa alipokufa pia kuna kazi nyingine alienda kuishughulikia, kuikamilisha, alafu kuonyesha kwamba ameikamilisha hiyo kazi, jamaa akaibuka akatoka.
Haleluya, haleluya.
Maanake angekuwa amefeli asingetoka, angekaa huko huko, angefungiwa huko huko, na kazi aliyofanya ingekuwa zero.
Haleluya, haleluya. Ndiyo.
Kwa hiyo sherehe kubwa kimsingi ni ile siku ya tatu, na ndio maana mitume wapendwa, mitume wa Yesu, injili yao kubwa ilikuwa kuhubiri habari za ufufuo.
Haleluya.
Anasema nyinyi Wayahudi mlimsulubisha, mkamtesa, mkampiga, mkamuua, lakini siku ya tatu jamaa amefufuka.
Wow. Wow. Masekerebere. Haleluya.
Alipofufuka, wapo kila walikuwa wakihubiri kufufuka, miujiza inatokea, viwete wanatembea, nguvu za giza zinaharibiwa.
Haleluya. Robo shaka ya mama.
There was power Resurrection power, kwa sababu ya kufufuka.
Haleluya. Haleluya.
Ndio maana lazima tujue mtiririko mzima.
Ndiyo.
Ni muhimu kifo cha Yesu, lakini kisiishie hapo. Lazima turudi kwenye kufufuka, maana ndio nguvu yetu imefichwa pale kwenye ufufuo.
Haleluya.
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 Amen.
Nguvu yetu imefichwa kwenye ufufuo.
Amen.
Kinacholeta tofauti, wengi wamekufa, lakini Yesu peke yake aliweza kufufuka.
Amen. Haleluya.
Na Yesu alipofufuka, namba moja ilileta sio tu jambo ya sisi wa Kristo kuambia watu, lakini uthibitisho ulianza kwa wale waliompinga. Kwa sababu Biblia inasema alipokufa wakasema wekeni maskari ili wasije wanafunzi wake wakaiba mwili wake. Maana yake maskari wasipokuwepo leo tungesema watu wengine wangesema mwili wake uliibiwa. Lakini wale wapinzani wake wakasema tuweke maskari ili sije katokea kwamba mwili umeibiwa. Maana wakati wanashuhudia kwamba kweli malaika akaja akaviringisha jiwe na Yesu akatoka, ilikuwa na uthibitisho mkubwa kabisa kwamba kweli Yesu amefufuka. Nataka niwaambie kweli tunachosherehekea Pasaka, tunasherehekea habari ya ufufuo wa Yesu Kristo. Unapoendelea kututazama, namba ziko chini ya skrini yako. Ukiwa na swali, ukiwa na pendekezo, andika chini ya skrini, andika kwenye hiyo namba na tutakujibu kwenye vipindi vinavyokuja, tutaendelea kukujibu na baraka zitakuwa juu yako. Bado tunaendelea na kipindi chetu, wakati tunaendelea kumalizia, nataka turudi kwa Pastor Nelson Akeji. Yesu alikuwa Mungu, na huyo Yesu kwa uwezo wake wa kimungu angebaki tu mbinguni, kazi yote angemaliza maliza tu mbinguni, alafu na sisi tungebaki tu hivi, angetusaidia tu akiwa mbinguni. Sasa Yesu kuja duniani aje afe, alafu afufuke ndo aondoke, kazi ya siku 3 tu, lakini akapoteza miaka 33 akiwa duniani. Kitu gani muhimu sana ambaye Yesu aliacha kiti cha enzi aje kufanya hapa kwenye kifo chake? Kazi.
Mtumishi wa Mungu, kifo cha Yesu lina maana sana katika maisha yetu sisi Wakristo, na ili tupate jibu sahihi tunasoma Warumi sura ya 3. Mtazamaji, soma nami kitabu cha Rumi au Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Niongeze mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwake na kifo chake, kwenye kava moja ni kwamba kushughulikia dhambi zetu, kwa sababu amezaliwa kuokoa ulimwengu na dhambi. Ndio maana unajua amelipa deni pale msalabani ili ulimwengu wote haulipi hela, uhangaiki, ni kuamini tu na unaokolewa.
Yes.
Lakini zamani wana wa Israeli, ukiona tulikuwa tunazungumzia Pasaka, kila mmoja alikuwa anajitafutia kondoo wake anachinja, ni gharama. Unatafuta kondoo na asiye na alama unakichinja. Sasa leo Yesu ametoa pale msalaba, atawauliza ninyi wasikilizaji, amekunyima nini? Amelipa gharama na damu yake ili wewe uamini tu na kukiri kwa kinywa chako unampokea. Kwa hiyo kuja kwake alikuja kutukomboa. Ndio maana Isaya katika Isaya 53:6 Biblia inasema tulipotea kama kondoo, kila mmoja alifuata njia yake. Wengine walifuata pombe sana, wanawake sana, kupiga sana, ujambazi sana. Kila mtu anajua alifuata njia gani. Tunazidiana kwenye dhambi. Unajua wengine wanabadilisha wanawake kama shati, na wanawake wengine nao wanabadilisha wanaume kama gauni. Kwa hiyo lakini hayo yote Yesu amelipa pale Kalvari.
Ndio maana kuja kwake hii Pasaka ni ya thamani. Jinsi unaotuona tulikuwa hivyo, tulikuwa wadhambi kuliko wewe, lakini kwa neema damu yake ya thamani, huyo mwanakondoo aliyetajwa, tumeokolewa. Tunasema haleluya, sifa zimrudie kwa sababu ya thamani ya damu yake.
Amen.
Haleluya.
Watu wamejaribu damu ya kila aina ya wadudu, kila aina ya wanyama, imeshindikana, hawapati usingizi, wana ndoto za kutisha. Lakini sisi tuliyekunywa damu ya Yesu tunalala kama watoto wadogo.
Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Niende nirudi kwa Bishop. Bishop, ningependa nisome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia 18. Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, kama alivyotoka kusema Pastor Nelson, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambao kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni akawahubiri. Roho iliyokuwa kifungoni. Kwanza tuanzie hapa, sababu Yesu Biblia inasema hapa akashuka akaenda kuwahubiri roho iliyokuwa kifungoni. Je, kwanza roho inaweza kuwa kifungoni? Sasa hizo roho ambayo tayari waliomtangulia kufa kabla, ambaye ameenda kukuta pale, walikuwa na haja tena yeye kuwafuata pale kwenda kuwafungua. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Ni andiko hili linaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo alipokufa alikwenda kuzimu. Alikwenda kuzimu kwa ajili ya kuzileta roho ambazo zilikuwa kifungoni kama maandiko yanavyosema. Lakini tukija kumwangalia Yesu, kusudi lake ni nini? Kusudi lake la kuja duniani ni kitu gani? Ni kuokoa ulimwengu wote, kuokoa watu wote. Kwa hiyo watu wote haimaanishi watu walioko katika agano lile ambalo lilianza yeye kufa, bali ilikuwa ni watu wote kuanzia Adamu kuja hivi. Kwa hiyo ina maana watu wote ambao walikuwa wamekufa chini ya dhambi ya Adamu, ilibidi lazima wakombolewe kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ukombozi wake ulijumlisha kizazi kuanzia pale kuja mpaka mwisho wa dunia, na kuanzia pale kwenda mpaka mwanzo kabisa wa dhambi ilipoanza na mwanadamu duniani. Kwa hiyo Yesu Kristo aliposhuka kuzimu, kazi yake kubwa kabisa katika zile siku mbili ilikuwa ni kumshughulikia shetani, kumnyang'anya funguo ya mauti na kuzimu, lakini pia kuihubiri injili yake yeye kwamba mimi ndiyo mkombozi, ndiyo niliyokusudiwa kuja kwa ajili ya kukomboa watu wote. Kwa hiyo wakina Ibrahimu wote walisikia injili, wakina nani wote, wakina wote ambao walikufa chini ya laana ya dhambi ya Adam walisikia injili. Na ndiyo maana Biblia inatuonyesha katika Mathayo kwamba baada tu ya kufufuka miili mingi sana ya watakatifu ilionekana Yerusalemu, alafu baadaye ikadisappear. Na ndipo Yesu Kristo akatangaza kwamba amefufuka. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi kabisa ambalo Yesu Kristo alilijia.
Hallelujah.
Alikuja kuwa mkombozi wa wanadamu wote. Haikumaanisha kwamba wanadamu tu waliokuwepo katika kipindi chake kuja huku. Hapana, mpaka Agano la Kale pia. Kwa maana ya kwamba ilibidi aende akahubiri injili mara moja tu kule kuzimu, ambao hakuna mtu yoyote atakayeweza kwenda kuzimu tena kuhubiri injili, wala hakutakuwa na marudio yake. Alihubiri mara moja, akawahamisha wale watu, akawapeleka mahali fulani panaitwa paradiso, na ndio hapo ambapo watakatifu wanakaa. Kwa hiyo kuzimu ya kule ikawa sasa imefilisiwa, watakatifu wakapatikana baada na wao kumkubali Yesu kama Mwokozi.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla tuende kwenye kipindi maalum ya maombi kwa ajili yako mtazamaji, Niende kwa Pastor Mole. Watu wanasherehekea Pasaka, na je, hiyo kazi aliyokuja kufanya Yesu, tukishangilia tu Pasaka, je, tayari tumeunganishwa na ile kazi ya Yesu alichofanya, au kuna utaratibu gani ili tuweze kuunganishwa na kazi aliyofanya Yesu? Sasa
Asante sana Apostle. Unajua kuna vitu viwili. Zawadi inapotolewa ni upande mmoja, lakini kuipokea ile zawadi ni upande wa pili. Zawadi imetolewa, Yesu Kristo ametolewa kama zawadi kwa ajili ya ulimwengu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Kristo kama zawadi. Tunaposherehekea Pasaka tunasherehekea kutolewa kwa Kristo. Sasa sisi tunatakiwa tuipokee ile zawadi. Ndio maana inaandikwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunampokea. Sisi kusherehekea kwetu Pasaka ni kumpokea. Kwa hiyo mtu ambaye hajampokea Kristo hasherekei Pasaka kwa sababu hajaipokea Pasaka. Lakini sisi tuliookoka tunasema tumeipokea Pasaka, tumempokea. Biblia inasema Pasaka wetu ameshatolewa, Yesu Kristo. Tumempokea Yesu ambaye ni Pasaka wetu. Kwa hiyo tunapoendelea kusherehekea, tunasherehekea kitu ambacho tumekipokea. Ndio maana tunasema mtu amwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio Pasaka ilikuwa imetimia.
haleluya.
Yes.
Kumbe ili mtu asherehekee Pasaka aunganishwe na ile kazi, lazima ampokee Yesu.
Ampokee.
Jinsi ulivyosema, ningependa kuna ndugu mtazamaji anayetutazama mwingine amekutana na kipindi hiki lakini hakujua muhimu ya Pasaka. Kila mwaka yalikuwa anaandaa tu nguo mpya, anaandaa pilau ili aweze kusherehekea Pasaka. Kumbe hakujua kwamba Pasaka lazima kwanza maisha yake amkabidhi Yesu. Ningependa au watu muhimu sana kama ungewakaribisha leo kwa Yesu na uwafanyie maombi ya kumpokea Yesu rasmi. Kumbuka kipindi hiki haifuatiliwi tu Tanzania, nchi zote ambaye kuna mtu yeyote anasikia Kiswahili dakika hii, Marekani, Ulaya, wapi watu wanakifuatilia. Nimepigiwa simu, nimetumiwa message jana, nimetumiwa message Canada. Kuna mtu Canada ameniambia nafuatilia TV yako kila siku. Juzi nimepigiwa simu kutoka South Africa, watu zaidi ya watatu wamesema wanatufuatilia, Marekani na watu wengine. Kuna watu dakika hii wamepata uelewa, kumbe Pasaka sio tu tugombane kwenye pilau, tugombane kwenye nguo mpya, lakini Pasaka ni kwanza maisha yetu kwanza.
Yes.
Yohana 3 inasema hivi, kuanzia mstari wake wa kwanza, historia ya mtu aliyekuwa anafahamika sana, Nikodemo. Inasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Maana alikuwa na cheo mtu huyo, lakini huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Ningependa au watazamaji wetu ambao wametoa muda wao, wengi wanasubiri Jumapili. Hata mimi kanisani kwangu Jumapili tuna pilau, tutakuwa na ibada, lakini pia tumeweka chakula, sio tu ya kiroho. Baada ya chakula kiroho tutakuwa na pilau. Tunakukaribisha ndugu mtazamaji, Jumapili kwenye siku ya Pasaka tutakula chakula kwa pamoja. Lakini wengine wanasubiri tu wavae vizuri ale pilau, kumbe kwanza ni kutoa maisha kwa Yesu.
Yes.
Ningependa uwakaribishe watu wa muhimu sana na uweze kufanya nao maombi ya kumpokea Yesu.
Asante sana Apostle. Maelezo umeshatoa ya kutosha kabisa. Mimi nataka nikusaidie tu mtazamaji kukuongoza katika sala muhimu sana ambayo sisi wote tuliwahi kuifanya, ambayo inatuingiza kwenye agano La kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaingia kwenye agano takatifu la kuwa watoto wa Mungu. Paulo anasema kwamba ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako utaokoka. Sasa nataka nikusaidie kukiri kwa kinywa chako. Najua tayari moyoni umeshaamini, sasa ni wakati wa kinywa chako kutamka. Kwa hiyo kama uko tayari kumwamini Yesu na kumpokea leo, nifuatishe katika sala hii. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo hii nafungua moyo wangu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya katika maisha yangu. Damu yako iliyomwagika msalabani inioshe na kunitakasa na unifanye kuwa kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kama umesema sala hiyo kwa kufuatisha, kwa kumaanisha, tayari umeshaokoka, tayari umeshaingizwa kwenye agano, wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Pasaka inakuhusu sasa, katika jina la Yesu,
Hallelujah.
Amen.
amen.
Amen. Twende kwa mtumishi wa Mungu Pastor Nelson Akechi kabla tufanye maombi ya pamoja. Watu wamempokea Yesu, lakini wengine wamepambana kuacha ulevi wanashindwa. Wengine wamepambana kuacha sigara wameshindwa. Wengine wamepambana kuacha maisha ya usherati, anaacha siku mbili tatu anarudi tena. Una jambo gani kuwashauri hao waliompokea Yesu ili waweze kulelewa na wokovu wao na kusimama na wokovu wao? Barikiwe Pastor.
Mpendwa mtazamaji, kama umetawaliwa na roho ya uzinzi, kuvuta sigara, bangi, kila aina ya dhambi, na umejaribu ukashindwa kuiacha, kanuni namba moja, chukua hatua ya imani isiyo na shaka kwamba Yesu anaweza.
Hallelujah.
Na hiyo imani ikae na kudumu na kufanya kazi, uwe na dozi tatu ya maombi. Maombi wakati wa kwenda kulala, utalala usiku, ukiamka wakati unataka kusikia neno, omba. Kabla hujafungua mlango pia omba. Jambo la pili, kaa karibu na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, mchungaji. Unajua wamesimama badala ya Mungu. Musa alikuwa badala ya Mungu. Kwa hiyo ukisoma Kumbukumbu la Torati 17:8, jambo lolote linalokutatanisha, mstari wa 17, mstari wa 8, 17, Kumbukumbu la Torati 17:8, jambo lolote gumu linaloshindaniwa, nenda kwa mtumishi wa Mungu, ataweka mikono ya upako juu yako na laana zote atazivunja zitateketea.
Hallelujah. Kabisa, kabisa.
Jambo la tatu la ingine ambalo wenzangu nao watasema, soma Biblia.
Amen.
Yoshua 1:8 inasema soma utafakari, utapata nguvu ya tofauti. Kwa sababu unaposoma Biblia unaongea na Mungu, unapoomba unasema na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Biblia huongea kwa niaba ya Mungu.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukifanya mambo hayo, ombi, kwenda kwa mtumishi wa Mungu, kukaa karibu naye sana na kumweleza hali halisi na kusoma neno kwa wakati uliokubalika, shetani kwa Yesu hana nafasi na ameshindwa.
Hallelujah.
Hebu chukua hatua ya imani kwamba hautakunywa pombe, hautavuta bangi, hautavuta sigara mwaka 21, hautavuta tena kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. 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 Watu wa Mungu wamesaidia sana watu ambao wametaka kumkabidhi Yesu maisha yao. Lakini Bishop, ningependa uongee pia na wale ambao wanasimama wanaanguka. Wanasimama wanaanguka. Mwingine ameshaokoka mara 10. Mwingine pia kila mkutano bado anaokoka tena. Anajitahidi kuinuka anaanguka. Una neno gani ya kumwambia ili aweze kusimama imara?
Kitu cha muhimu ambacho ningeweza kukuambia ndugu msikilizaji, mtazamaji, ni kusimama kwa Yesu ni kuamua. Yaani wakati unapoamua kwamba sasa nimeamua kuyaacha maisha yangu kwa Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wangu, usiangalie tena nyuma. Cha muhimu, kaa chini ya wachungaji, nenda kwenye kanisa linalohubiri wokovu, kaa chini uweze kufundishwa namna utakavyoweza kukaa na Bwana na kuweza kufanya vema. Kitu kikubwa kabisa ambacho kitakufanya usirudi nyuma ni kukaa katika miguu ya watumishi wa Mungu kanisani, ukifundishwa. Fundisho ndilo litakaloweza kukuimarisha kila wakati.
Yes.
Kila wakati katika maisha yako yote. Nakutakia wakati mwema na usimame katika hayo, na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Amen.
Haleluya. Sasa amen. Ndugu mtazamaji, tunataka kuomba na wewe. Umetutazama na kipindi hiki kimekubariki. Kabla nikupe neno la mwisho, tunataka tuombe kwa ajili yako. Wiki ni wiki ya ufufuo. Tunatamani ndoa yako ifufuliwe. Inawezekana upendo umekufa. Tunatamani biashara ifufuliwe. Tunatamani maisha yako yafufuliwe. Maombi haya ya maaskofu, ya wachungaji ambayo tunaenda kufanya kwa dakika hii moja kwako yatabadilisha maisha yako. Biblia inasema wawili wenu wakipatana katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Mungu wetu. Amini na maombi ya watumishi wa Mungu na jambo litatokea kwako. Watu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watazamaji wetu. Mungu afufue kilichokufa. Wengine wamekata tamaa, wengine hawana matumaini tena, wengine wanatamani hata kunywa sumu. Mmoja ameniambia jana kanisani, ni mara ya kwanza kuja, akaniambia naumwa kisukari, lakini napiga sindano mwenyewe. Kuna wakati naongeza hata dozi, natamani nipige tu nife kwa sababu nateseka sana, lakini ipo tumaini na Yesu ndiye tumaini letu. Acha tuombe kwa ajili yako, watu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watazamaji wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba kwa ajili ya watazamaji wote wanaotazama dakika hii, wanaotazama kipindi, Baba, tunawaombea kwa jina la Yesu. Wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka, wengine hawajui cha kufanya, lakini kupitia kipindi hiki naomba nguvu, naomba uwezo, naomba mamlaka wako Yesu yaweze kuachiliwa juu ya maisha yao, kufufua ndoa, kufufua upendo, kufufua biashara, kufufua maisha yao Yesu, katika jina la Yesu. Na Baba, kwa maombi yako tunaomba neema yako kuachiliwa juu yao. Tunaomba kwa jina la Yesu. Baba, jina lako la nguvu na uweza liachiliwe kwa maisha yao, liachiliwe kwa maisha yao, liachiliwe kwa maisha yao. Baba, kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo, uandae